Yes, hii ni Hello Weekend, tuoneane huruma, burudani safi binadamu kwa jina lake hilo kutoka kwa Kontawa na Harmonize ndio inatufungulia rasmi pazia la kikao chetu cha dharura hapa. Tutajadiliana, tutatafakari kwa pamoja, tutashirikishana haya na yale kuhusiana na mada yetu ambayo tunaimulika kwa siku ya leo katika Hello Weekend. David Wakarungi na Betty Omara tayari tupo tayari kwa ajili ya kikao chetu cha dharura. Betty, karibu.
Hakika ndio ule wakati ambapo tunazungumza nawe mtazamaji, lakini pia mdau mkubwa wa masuala mengi ambayo tunazungumzia ya kijamii hapa ndani ya Hello Weekend. Na leo hii hasa tunalozungumzia ni tabia ya kuto kujihusisha na matatizo ya watu wengine. Kwa namna moja ama nyingine hali hii inaweza ikawa na faida na hasara zake.
Kasumba ya hayanihusu.
Haya ni husu. Inawezekana ikawa na faida kwako David au ikawa na hasara.
Na hasara.
Ehe.
Tutajua mbivu na mbichi.
Hakika.
Yanakuhusu hayakuhusu.
Ehe. Hivyo mtazamaji utaweza kushirikiana na sisi au kuweza kutoa mchango wako juu ya mada hii husika kupitia nambari ambayo inapita hapo katika mkanda, ili uweze kutujuza kwa nini wewe unajihusisha au haujihusishi na yale ambayo yanatokea kwa jirani yako au kwa yeyote ambaye yupo karibu yako na kusema kwamba hayanihusu au haya yananihusu.
Ndio. Yes, bila shaka umewahi kusikia ama kuona tukio la aina fulani ambalo linatokea pengine kwa jirani ama sehemu ambayo upo, na hilo tukio linasababisha madhara, lakini madhara yale yasingeweza kutokea pengine kama kungekuwa na msaada wa dharura ama kwa wakati ama mtu kujihusisha na ile hali lakini kutokujihusisha kwa mtu ama mtu fulani ama sisi ama wewe kunasababisha madhara mengine sana, na watu hapo wanauliza ilikuwaje, ilikuwa vipi? Mwishowe watu wanasema yalikuwa hayanihusu. Yalikuwa yakuhusu kweli? Sawa, tutaangalia hapa yanakuhusu au hayakuhusu. Karibu sana kwenye kikao chetu hiki hapa Hello Weekend tunavyojadiliana, na tayari tunao wageni wetu hapa studio. Betty, wakaribishe.
Tuko naye hapa Martin Mutabazi ambaye ni mdau wa masuala ya kijamii, karibu sana.
Asante sana.
Lakini pia Rehema Awadh ambaye ni mwanasosiolojia, karibu sana.
Asante sana.
Tunategemea mengi sana kutoka kwako.
Ndio.
Bila ya kusahau tuko na kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma SACP Teopista Mali ambaye anajiunga nasi kupitia njia ya mtandao. Karibu sana.
Asante.
Hakika. Lakini pia baadaye tutakuwa na mchangiaji kutoka Musoma
Ndio. Kutoka Musoma, Augustine Mgendi, yeye atatushirikisha kule Musoma.
Yale ambayo yanaendelea Okay.
Musoma hali iko vipi? Yes, yeah.
Sawa kabisa. Basi karibuni sana. Hakika muda ndo tunapoanza sasa kujadili kile ambacho kimetukusanya hapa katika kikao hiki cha dharura kama ambavyo anasema David Wakarungi. Tuanze na kwako Rehema Awadhi. Mimi nina nafasi gani katika kuingilia, maana wakati mwingine naweza ukasema ndio kuingilia katika mambo ya watu, mambo ya kujihusisha katika swala la mtu mwingine.
Kujihusisha.
Sawa. Kwanza unaposema kwamba unawezaje kujihusisha, tunaamini kabisa kwamba katika jamii, jamii haiwezi kuwa jamii mpaka kuwepo na watu. Na katika kanuni moja ya kuwepo kwa jamii ni kwamba lazima kuwe kuna ushirikiano kati ya wewe pamoja na mwingine ili muweze kutengeneza hiyo jamii. Na katika jamii tayari kuna zile kanuni ambazo zimewekwa kwamba wewe kama wewe huwezi kujikamilisha kwa kila kitu. Lazima awepo mtu mwingine ili yani lazima mtegemeane ili jamii iweze kuendelea ama wewe uweze kuendelea. Kwa hiyo kwamba wewe unavyojihusisha ama unaposhiriki kwenye jambo la mtu mwingine unakuwa haujavuka mipaka. Japo tu ni kwamba ni kwa namna gani umetaka wewe kuhusika. Ina maana kama lile swala ni la kijamii, mfano ni msiba, amepata matatizo, ana mgonjwa, kwenda kumjulia jirani yako ama rafiki yako ama mfanyakazi mwenzako inakuwa ni sawa. Lakini kwamba kuna vitu vingine ambavyo kunakuwa very personal wewe kuvijua. Hapo ndo kunapokuwa na mpaka wa kwamba wewe unatakiwa ujue mpaka hapa, mpaka hapa kuendelea hautakiwi ujue. Kwa hiyo kujihusisha na jambo la mtu inategemea na hilo jambo ni jambo la namna gani. Ila pia lazima wewe kama wewe ujihusishe na jambo la mwingine kwa sababu kila mtu atamtegemea. Mimi leo nitajihusisha na jambo lako, kesho na mimi nitahitaji wewe uhusike katika jambo langu.
Asante Rehema Awali. Tunaweza tukasema kama ni kinywaji basi umetoa kizibo, na tunaangalia hili tukiwa tunarejea ya tukio ambalo kupitia kipindi cha Alasiri Kamanda Teopista Mallya wakati anazungumza na Mercy pamoja na Jafari Mponda wiki iliyopita, wiki ya nyuma iliyopita, alitushirikisha tukio hili na yeye tupo naye kwa njia ya mtandao, lakini tuangalie kipande hiki kifupi cha video na kisha kitupe msingi zaidi wa mada yetu.
Nilipokuwa mkoani Songwe, kuna dada mmoja alikuwa anafanya kazi TANESCO. Alikodisha bajaji.
Ndio.
Ndio. Yule mtu wa bajaji akampeleka, badala ya kumpeleka nyumbani akaenda akamnyonga.
Oh.
Sasa pale aliponyongewa ni karibu sana na wananchi. Kile kitendo kiliniuma sana kwa sababu kulikuwa na uwezekano wa kusaidia yule dada asiuawe. Kwa hiyo mimi naniuma sana ninapoona tukio linatokea, watu wapo hawatoi msaada. Kuna maeneo nakuta kuna familia ambazo vipigo ni vingi. Mtu anapigwa kila siku hawasemi. Siku anauawa kwenye msiba ndo nasikia tulijua tu atamuua. Si sawa. Hayo maswala yananikera na ninaomba wananchi tushirikiane wote kwa pamoja kupambana ili kuhakikisha kwamba ukatili unatoweka.
Kabisa.
Asante sana. Bila shaka umesikia yes maneno ya Kamanda Teopista Mallya hapo akigusia visa viwili. Tuko msibani, tunazika mtu ambaye pengine kujihusisha kwetu kungeweza kuokoa tusiwe pale, tuendelee na shughuli zingine, lakini tumeahirisha majukumu mengine, tupo msibani na tunasema tulijua atamuua. Yanatuhusu hayatuhusu? Bado ni swali ambalo tunalitafutia majibu hapa. Yes, una mwanasosiolojia waweza kusema chochote kuhusiana na hicho ambacho kamanda ametushirikisha, kisha tutaendelea na wengine.
Ndio. Sawa, asante. Kwa kulingana na alichosema hapo afisa usalama, ni kweli kwamba siku hizi haya mambo yapo kwamba tatizo likishatokea yale matokeo hasi ndio watu wanaanza kusema kwamba nilijua. Lakini tukumbuke kwamba katika jamii, sawa, jamii ambayo inakufanya wewe u act yani the certain way, kwamba wewe ufanye namna ambavyo jamii inataka. Kuna hizi taasisi ambazo zipo. Kwa mfano kama unaona tukio kama hilo, kama wewe unashindwa kuact pale pale, basi tafuta au kimbilia sehemu ambayo unahisi kabisa kwamba hii shida itafanya nini, itatatuliwa. Ina maana kama unahisi labda jirani yako anapigwa, anafanyiwa labda ukatili wa kijinsia, basi nenda kwenye sehemu ambazo inahusika kwenda kutoa taarifa. Unaweza ukaficha uhusika wako kwamba ukasema bwana, mimi sitaki kujulikana kwamba ndo nimetoa taarifa, lakini kwenye nyumba fulani kuna 1 2 3. Wale wakifuatia wanaweza wakajua wakasaidia au wakaokoa maisha ya mtu mmoja au watu wengi. Yeah, kwa hiyo ningeweza kusema hivyo.
Okay, asante, asante sana Mzee Martin.
Naam.
Katika jamii yetu hali ikoje panapohusika kujihusisha na mambo ya watu wengine, au hii kasumba ya hayanihusu yananihusu, hali ikoje huko mtaani?
Huko mtaani hali ni mbaya na inaendelea kuwa mbaya.
Unamaanisha nini?
Aha. Tabia hii inakuwa kila siku, ya inaongezeka ukubwa. Na inaongezeka kwa sababu kubwa mbili. Moja, wako watu ambao watu wengi wametoka kwenye upendo. Upendo umepotea miongoni mwa watu. Lakini la pili, sisi jamii ya kawaida huko mtaani tumeshindwa kulea watoto. Kulea, maana tabia hii huanza kuanzia akiwa mtoto. Kwa mfano, watoto wakiwa watatu wanne, ukawapa chakula wakala pamoja, huyu mkubwa na mdogo, ukaona mdogo huyu mkubwa anakula haraka na mnyima mdogo. Ukikemea tabia hiyo, unaanza kumjengea tabia ya kumpenda mdogo wake. Kwa hiyo kwa mazingira hayo inakwenda inafika mahali hata mdogo wake akianguka, huyu atambeba, atambia pole, mama hayupo. Sasa katika hali hiyo, unapopoteza hiyo, inakwenda inafikia mahali mpaka hata mtu anaoa anakuwa ni yani hawezi kujua kuwa huyu mtoto wa fulani.
Na anafanya kosa fulani au ana jambo fulani au jambo jema fulani. Kwa hiyo hali ni mbaya. Kwa mfano, ukisimama kwenye makutano ya barabara, watoto wa shule wanavuka vile vidogo, unakuta mtu mzima kama mimi navuka, wala siangalii kama kuna watoto wajukuu zangu wanavuka. Maanake inazidi, yani inakuwa ni mbaya zaidi. Kwa hali tulionayo ni mbaya, na kama jitihada za viongozi wa dini wasingekuwa wanakemea kemea, wanahubiri hubiri, tungekuwa na hali mbaya zaidi. La pili, mmemsikia kamanda alichozungumza. Hiyo imefikia mahali mitaani, wananchi, uhalifu umekuwa ni sehemu ya maisha yetu, na hakuna mhalifu anafanya ugenini, anafanya kwao. Sasa hii tabia ya
Hayanihusu.
hayanihusu, anaanza kuwa anadokoa maembe ya mzee fulani, mtu anaona ananyamaza, inakwenda anaanza kuleta wenzake kichochoroni, huyu mama fulani kaenda kuchota maji, hawa wameingia umeiba kitu, huyu jirani anaona anasema hayanihusu. Inakwenda inafikia mahali sasa wanakaa kichochoroni, wanavizia, wanakaba watu, alafu wakikaba wanakimbia majumbani. Huyu ambaye wako hayupo anasema hayanihusu. Kwa hiyo hali ya mtaani ni mbaya.
Sawa kabisa. Turejee kwa Kamanda Amalia. Labda kwa upande wenu kamanda, mnadhani nini hasa ambacho kinapelekea hali hii kuwepo ya kwamba jambo hili halinihusu?
Kama alivyosema msemaji wa mwisho hapo, yuko sahihi. Gusia hilo swala la kwamba upendo sasa hivi haupo. Kwa hiyo mtu anaona binadamu mwenzake anafanyiwa ubaya wala hachukui hatua yoyote. Lakini pia na malezi ya sasa hivi, yani bora liende. Wazazi hawazungumzi na watoto, watoto wamepelekewa kulelewa na watu wengine. Kwa mfano mtoto anaenda boarding yuko darasa la 3, wengine wanazaa wanapelekea wale wazee ambao wameshawalea wakazeeka, ndio wanalea watoto. Kwa hiyo malezi nayo yamesababisha kuwa na kizazi ambacho tunacho kwa sasa. Lakini kama nilivyoongea kwenye kile kipindi kilichorushwa tena kwa mara ya pili muda mfupi uliopita, kuna kitu kinaitwa omission, yani kuto kutimiza wajibu. Kwa hiyo watu wengi sasa hivi hawatimizi kile ambacho wanatakiwa kukifanya. Na kwa mfano kuna yule wa mwanzoni alianza kuzungumza masuala ya uhalifu yanaweza yakawa yanatokea hata kwenye familia. Yaani unakuta mtoto analawitiwa na baba mwenye nyumba, mama wa nyumba anajua lakini hasemi. Kwa hiyo kuna mambo ya hovyo sana kama alivyosema huyo mtu kwamba yani hali ni mbaya.
Sawa kabisa. Lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo kamanda nadhani
Mtandao
mtandao kidogo
umetuletea mushkel.
Nataka turejee hapa katika hili swala ambalo nadhani pia kamanda atakaporejea tutamuuliza mengi hasa ambayo yanamuogopesha mtu kujihusisha na jambo la mtu mwingine ni hofu. Kwamba labda tumeshuhudia matukio mengi yametokea, mtu ameenda kugombea, mjumbe ameenda kugombea sijui wapi huko kusaidia kusuluhisha, amepata matatizo.
Kaumia yeye.
Mwingine anahofia kwamba alivyosema hapa Martin kwamba kuna wale ambao wanasema mtaani kuna vijana ambao wanafanya uhalifu, ukienda kusema na ikajulikana kwamba ni wewe, labda mzazi wake amejua, ikawa tena ni tatizo kwako wewe. Sasa hapa mimi najihusishaje kwamba na hofu kwamba inawezekana nikaenda pale nikapata matatizo, au mtu akajua nimetoa taarifa kuhusu yeye, ikawa tena shida kwangu, nikaishi bila amani.
Naweza nikajazizia kwanza kwenye hoja ya baba palivyosema kuhusiana na kwamba malezi ambayo watu wamelelewa. Wewe toka mdogo ama familia yako, mfano umeona wazazi wako ni watu mfano wa kujitoa, au wa kwenda misibani, wa kwenda hivi, jirani ameumwa, amepata changamoto, wameona wazazi wanatoka. Ina maana wewe mwenyewe unavyokuwa unaamini kabisa kwamba matukio yanayowakuta wengine kwa namna moja ama nyingine yananigusa mimi moja kwa moja, kwa sababu mabadiliko hayawezi kuja kwa mtu mmoja. Ndio maana hata afisa hapa amesema kwamba jamii yote tushirikiane.
Kamanda.
Ya kamanda amesema kwamba wote tushirikiane katika kufanya hilo. Ina maana kwamba elimu inahitajika, wanafunzi kwamba Apart from kutoka tu nyumbani, hata mashuleni kwamba waelekezwe ni namna gani wanaweza wakaripoti. Ina maana mtu anavyoona tukio, inawezekana anaweza akaenda kwenda kutoa taarifa kwenye kituo husika. Labda kwamba hutaki wewe kuonekana, unaweza ukaenda ukatoa taarifa, lakini hiyo taarifa utaenda kuitoaje? Ni kwamba sasa hapo mifumo ambayo sisi ambayo tunaweza tukasema mifumo ambayo ipo kwenye jamii haijamjenga mtu ambaye yani tu kwamba wa kawaida kwenda kutoa taarifa. Maana mfano polisi kuna madawati labda ya jinsia ama anaweza akaenda kutoa taarifa. Lakini je, hiyo mifumo ipo na inafanya kazi ipasavyo? Ama watu wa kuthubutu kwenda kutoa taarifa kwamba kwenye nyumba ile labda kuna sauti nazozisikia sizielewi, ama kwenye nyumba ile labda kuna watu wanaoishi hatufanya nini, hatuwaelewi. Lakini je, hiyo yani kwamba mifumo ya kumlinda huyo mtu anaenda kutoa taarifa, kwamba nikienda kutoa taarifa mimi nitakuwa safe kiasi gani? Je, nitafichwa ama wataenda tena kule watasema fulani ndo ametuambia,
Au ndio mambo tena ya kusema tu, tupe ushahidi.
tupe ushahidi, ndo tufanyie kazi. Kwa hiyo kuna muda pia mifumo inaweza ikamfanya mtu akapata ule wasiwasi wa kwenda, hata nikienda polisi watafanya nini? Mwisho wa siku mimi tena ndo nianze wani hold mimi tena kule badala ya kwenda kuchukua hatua. Japo ndio maana kama kwa sasa hivi unaona jamii kama labda kuna hizi taasisi, kuna NGO ambazo ni ndogo ndogo tu, ambazo mara nyingi wanakuwa wanaenda tu kutoa, watu wanaenda kutoa taarifa, wale wanaenda kwa lugha ya kawaida. Kwa sababu kama ni mfano mtoto anapigwa, mkienda tu pale mkasema kwamba tumekuta huyu mtoto anapigwa, huyu mtoto ni mdogo, labda wewe ni afisa ustawi, umepewa taarifa, umefika. Mzazi akwambia mimi sijampiga. Akiuliza pale mtoto hawezi kusema kwamba mama kweli ananipiga. Atakataa, atasema mimi mama anipigi. Huyu ni mtoto wangu kumzaa, mimi nitampigaje mwanangu? Kwa hiyo ina maana mpaka hapo, yani zile evidence ama vithibitisho kwamba huyu mtoto anapigwa unakuwa huna. Labda na jirani alienda kutoa taarifa, hawezi kusema kwamba amrekodi yule mama. Unaweza unakuta anampigia ndani, utaonaje? Kwa hiyo ina maana kwamba sisi kwanza, sisi wenyewe jamii kama jamii ama watu wanaoishi katika hizi jamii tuwe na utayari wa kutaka kusaidia ama kuleta mabadiliko na kuondoa huu ukatili ambao unakuwa unaendelea. Baada ya hapo mifumo na yenyewe iwe supportive, kuwa support hawa wanajamii pale wanapoenda kutoa taarifa.
Asante. Martin, utushirikishe miaka yenu mkiwa wadogo au mkiwa vijana, mkiwa wa makamo, hali ilikuwa vipi? Mambo ya yanihusu hayanihusu, kujihusisha na changamoto ama matatizo ya watu wengine, hali ilikuwaje miaka yenu?
Mfumo wa malezi ulikuwa unaanzia chini kwenye familia mpaka kwenye mamlaka za serikali. Kwa mfano, mtoto ana shule tatu. Shule ya nyumbani, kama mnagombana naye atakuwa mgomvi. Sasa anafika mahali ukimkataza mtoto kitu, yule mdogo anaanza kutambaa tambaa, alafu yeye anageuka na kuangalia kwamba hiki usifanye, anakwenda anazoea. Na siku nyingine mama yake, kwa mfano, mwambie usishike, usishike kwenye redio hapo, anataka kushika, unamkataza, analia, anakwenda anapaogopa. Siku haupo, mama akaichukua redio akaifutafuta akarudisha kwenye meza. Ukirudi akwambia baba, mama kashika pale. Maana yake alishajua pale sio pa kushika. Hali ile inakwenda inafika mahali watoto wanaocheza nao, unaona? Sasa anapocheza nao, kwa maana wametoka kwenye familia tofauti tofauti na wote wako kwenye mazingira ya namna ile, inakwenda inafikia mahali wote wanakuwa ni watoto wa namna moja. Ikienda shule, sisi mwalimu alikuwa anakufahamu hata jioni saa 1 anakuuliza unakwenda wapi? Nimetumwa dukani. Walimu walikuwa ni watoto wachache, walimu wanawafahamu vizuri. Sasa sehemu hii ya watoto mwalimu kuwa na watoto wengi na kutowatambua inafanya sasa kuna muda hapa katikati mtoto anakuwa anajilea. Sasa shule ya kwanza hiyo ya nyumbani, shule ya pili mazingira anayocheza nayo, anayocheza pale, shule ya tatu anapoanza kwenda shule ya msingi kule kule akikutana na vijana ambao na wenyewe wametoka katika mazingira hovyo hovyo, na huyu wa kwake ataungana nao, na bahati mbaya hakuna usimamizi, hakuna uangalizi. Lakini kubwa zaidi ambalo linakwenda Kwenye jamii zetu, kwenye wazazi wetu, kwenye nini, kijijini mle, kijijini kote mle unakuta wazazi wote wanapendana, wanaangaliana, yani mtoto ni wa wote. Mnatoka mnakula kwa mzee fulani, anawapa machungwa, mnakula, habagui, hafanyi nini. Hali hiyo yafanye wote muwe pamoja. Na wakaanza kakiwa kadogo. Kwa mfano Waislamu, ukimwona mzee anakwenda msikitini na kale katoto kale vidogo anakwenda madrasa, huyu atakuja atakuwa mwema. Hata huko Wakristo wakuta wanakwenda Sunday school, na yeye anakwenda kuwa mwema, kwa sababu katika mazingira yale huko anatengenezewa upendo tena watu wengine ambao hakuwa nao, ambao hawafahamu. Hii ilisaidia sana kutengeneza jamii ya watu wema.
Kwamba lolote linalotokea linamuhusu. Mfano kama Dar es Salaam, kuna mitaa unaweza yani watu wakakuvamia, wakakukaba na watu wanaangalia, yani hiyo sio biashara zao, na kuna neno sio shida zetu.
Ndio. Yeah.
Ama Kariakoo mwizi ni wa kwako, yani kuna sehemu mwizi ni wa kwako, sio mwizi wenu. Yani si anakuibia wewe, huyo ni wa kwako.
Yeah.
Hatuibii jamii, anakuibia wewe, mtu mmoja, mtu nafsi moja.
Peke yako. Rehema, labda kwa upande mwingine tumezoea unakuta mtaani kwamba labda vurugu imeanza kati ya mtu na mke wake na imeshazoeleka kwamba wanaweza wakawa wanapigana usiku, asubuhi wameamka kama vile hawakupigana. Kwa hiyo inakuwa ni kama vile mazoea kwamba bwana hao wameshaanza, wanasema ukishasikia tu wanaanza kupiga makelele wanasema ehe, kumekucha. Au labda mama wa mtoto anamchapa mtoto wake. Ni mazoea kwamba imezoeleka hivyo. Sasa katika hali hii ni matukio gani au katika hali gani ambapo tunataka tujihusishe na tusijihusishe?
Sawa. Unavyosema kwamba kweli, yani kwamba kuna familia ambazo unakuta kweli kelele zikianza unajua tu kwamba wameanza. Na kuna muda kwamba kuna hatua kwamba imefikia kwamba hawa ni wanandoa. Yani hata wewe kuingilia, kusema kwamba utaingilia, lazima binafsi ujiulize mara mbili. Maana unaweza ukaingilia, ukaulizwa swali moja, ukakosa majibu, ukatoka ukasema mimi si haya, kweli haya hayanihusu.
Yaani hilo swali natamani nilijue. Swali la kukuta watu wanagombana, wakasitisha kwanza ugomvi, wakakuuliza swali, alafu wakatoka nje wakaendelea na ugomvi.
Na ndio maana kwamba naona kwamba changamoto inakuwepo bado ipo, kwa sababu wale wakipigana mwisho wa siku mmoja akauliwa, wanaokuja kuteseka labda ni watoto ama ni majirani pale ambao wanawazunguka. Na ndio hapo kwamba nakuja kwamba kuna matatizo ambayo mtu unaweza ukashiriki na mengine binafsi mazingira yenyewe yanayokuwa hayo matukio yanatokea unaweza usishiriki. Kwa mfano unaweza ukaenda kutoa taarifa, yule mama akaja kuuliza una uhakika nilipigwa? Una uhakika gani? Yaani kwamba nioneshe uthibitisho kwamba mume wangu alinipiga. Au sisi ndo namna tunavyopendana. Kwa hiyo ina maana kwa namna moja nyingine wewe unakosa namna ya kusema kwamba usaidiaje. Unaona? Ndio maana ninaporudi pale pale kwamba kuna changamoto katika mifumo ya kuripoti. Kwa sababu tukio kama hilo hata kusema uende kuripoti kwa mjumbe, mjumbe mwenyewe mwingine anaweza akakwambia kwamba sasa tunafanyaje? Yaani mjumbe mwenyewe anashindwa namna gani ya kwenda kusolve hiyo kesi. Ama mama anampiga mtoto wake, unaenda kutoa taarifa, alafu mama anakuambia huyu ni mwanangu, na mtoto hawezi kufanya nini, hawezi kukataa. Lakini kwamba kitu kinachotakiwa kwamba turudi pale pale kwenye source kwamba familia, namna tunavyolelewa ni kwamba umekuwa kwenye mazingira ambayo umeambiwa labda wewe ni binti hautakiwi upigwe, labda mume wako hatakiwi kukupiga, na kijana wa kiume amelelewa kwenye mazingira ambayo kwamba mwanamke apigwi. Ama wewe binafsi umekuwa kwenye familia ambayo wewe kama mtoto ukikosea, mama atakufokea, akikuchapa anakuchapa kwa kipimo, umemaliza. Kwamba ina maana wewe hata utakapokuja kulea watoto wako huwezi kusema wewe utakuwa ni mzazi wa kuwapiga watoto wako, kwa sababu umekuwa kwenye mazingira ambayo haupigwi, unapigwa kwa kiwango kwamba nitakuchapa kidogo, unamchapa mtoto unamuelekeza. Unaona? Kwa hiyo yani source kubwa ambapo matatizo mengi yanapoanzia ni kwamba familia, interaction yako wewe umetoka kwenye mazingira gani? Je, umetoka kwenye familia ya kuona baba na mama wanapigana? Umetoka kwenye mazingira ya kuona mtoto unapigwa mpaka unachomwa vidole? Ina maana hayo yote yanaweza yakatupa majibu. Ndio maana kuna muda Mwingine unaweza ukakuta kwamba mwanaume ameenda kushtakiwa labda kwa anampiga sana mke wake, lakini ukiangalia source ni nini, unaweza kukuta alikuwa haelewi kwamba yani amekuwa na baba, nimeona baba mama akikosea anapigwa. Kwa hiyo yani ndo kitu ambacho yeye amekuwa nacho, na mtoto anajifunza vizuri akiwa mdogo na akiwa anaona. Kwa hiyo mara nyingi matokeo ya matendo yetu sisi tunayofanya tukiwa wakubwa ina reflect familia yako. Beti unaweza ukaenda sehemu wewe ukabehave vizuri kabisa, mtu akakwambia hivi, walokulea wamekulea vizuri. Ina maana wewe tunakudefine kulingana na tunavyokuona. Ina maana matokeo ya wazazi wako walivyokulea tutayaona kupitia tabia zako wewe. Utarespond vipi kwenye shida ya mwingine? Utarespond vipi unapo labda kama mfano upo kwenye ndoa ambayo unapigwa lakini umeomba talaka. Mfano wazazi wameanza kukusupport mtoto, yeye bora urudi nyumbani ukiwa mzima kuliko ukirudi nyumbani umefanya nini, umekufa.
Umekufa.
Kwa hiyo ina maana yani familia yenyewe imepokea kwamba talaka ni kitu cha kawaida. Kikubwa anachookoa ni uhai wake.
Uhai.
Uhai wake.
Lakini unarudi unarudishwa.
Sawa kabisa.
Asante sana Rehema. Na tayari tuna mwenzetu anaitwa Augustine Mgendi, ya ripota wetu kutoka mkoani Mara. Habari za wakati huu Mgendi?
Salama Wakalungu, habari?
Habari hapa ni njema sana. Utushirikishe hapo kwa upande wa mkoa ulipo hapo, hali ikoje panapohusika swala la kujihusisha na mambo ya wengine au hii kasumba ya hayanihusu yananihusu, vipi? Kipi ni kipi hapo?
Hapa kuna mambo mawili tofauti, na cha kwanza ni kwamba kuna wengine wanaweza wakajihusisha na jambo lako pale tu ambapo wataona na wewe uko kwenye haki ya kusaidiwa, lakini kuna wengine wanaweza wakaja wakakuta wewe haupo kwenye haki ya kusaidiwa, wakaamua kukuacha umalizane na huyu ambao umeanza naye. Kwa hiyo ni mtazamo tofauti wa watu wapo katika mazingira hayo, lakini pia mfano ni haya matukio ya wizi na nini. Mtu anaweza akaja akakuta umefanyiwa kitendo hicho na wao wakashirikiana na wewe. Bado ushirikiano ni mzuri sana kwa huku Mara ya kuweza kukusaidia ili tu kuhakikisha kwamba leo kama wamemtendea Wakalungu na mimi kesho utakuja la kwangu. Kwa hiyo inakuwa ni moja kwa moja mtu kuweza kukusaidia ili tu na yeye kujiwekea mazingira ya kwamba kesho na mimi linaweza likanikuta na mimi nisaidiwe.
Kuna ile Mgendi, ndio, endelea.
Ya, lakini
Endelea Mgendi.
lakini kuna zingine ambayo mtu anaweza akaja, mfano mtu anaweza akaja kwamba anakudai. Sasa katika kukudai, alafu wewe unaonekana kabisa kwamba wewe ndio una makosa, hebu malizaneni, hayo mambo ni ya kwenu, sisi hatuwezi kuyaingilia. Kwa hiyo na watu nao wanapima kuona jambo hili likoje ili kuweza kutoa msaada, lakini jambo hili likoje, wanaweza wakaliacha na maisha yakaendelea.
Na kwenye changamoto hizi za maisha ya kijamii, uhusika wa watu katika kujitokeza na vitu kama hivyo, hali ikoje?
Ya, katika maisha ya watu kujitokeza, bado kuna maisha fulani ambayo ni mazuri sana ya watu kusaidiana, na kitu ambacho naweza nikasema kwa sasa hivi kimeongeza hari na sehemu kubwa ni hivi vikundi ambavyo vipo kwenye jamii saa hizi. Naamini asilimia kubwa ya kina dada hata akina baba wako kwenye vikundi mbalimbali. Kwa hiyo na ndio maana vile vikundi, mtu akipata tatizo unakuta kwa sehemu kubwa vile vikundi vinachukua lile tatizo kama la kwao, kwa sababu ni mhusika mwenzao. Ni tofauti na enzi hizo za nyuma. Mfano anasema Mwakalungu haendi kwenye misiba. Kwa hiyo na wewe wanakutegea, siku ukipata tatizo hilo litakuwa la kwako. Lakini sehemu kubwa kwa sasa hivi watu wanajitolea, wanasaidiana, wanachangiana. Kwa hiyo ushirikiano umekuwa ni mkubwa tofauti na ile ilivyokuwa huko nyuma kwamba watu wanakutegea kwa sababu wewe uendi. Na unajua siku hizi changamoto za maisha zilivyo, mtu anawahi kuamka kwenda kutafuta, ama mtu kazi yake ni ya kuwahi ofisini mapema. Kwa hiyo kuna tukio linaweza likatokea wewe haupo, lakini wengine wakaja kukujaji tofauti. Kwa hiyo hivi vikundi naweza nikasema kwa sehemu kubwa vimesaidia na vimeleta impact kubwa kwa jamii yetu.
Asante. Na utuambie hapa, kuna kwa mfano Dar es Salaam unaweza ukapiga mwana usiku, watu wakaja asubuhi, muda huo hawawezi kuja. Yaani tulisikia kelele, tulisikia kelele, na kelele zilikuwa sio tu za kusikika, ni kelele zenye kuhitaji msaada wa dharura. Huko Mara ikoje? Mtu usiku amepiga, usiku wa manane amepiga mayowe ya kuhitaji msaada, pengine anaita mwizi ama vitu kama hivyo. Hali ikoje huko?
Hutotoka salama, naweza nikakwambia hivyo, kwa sababu likipigwa hawajui kwamba huyo wanayempigia mwizi ataibukia wapi, kwako ama sehemu nyingine. Kwa hiyo sehemu kubwa watu huku, unajua bado kuna ule ulinzi shirikishi. Sasa kama kuna ulinzi shirikishi, mfano katika mtaa wangu naoishi mimi unaitwa mtaa wa Bweri Bukoba. Kuna watu ambao wao wamejitolea kulinda, yaani nyie mmepumzika, mali zenu ziko nje, wao wanalinda, na kwa kila mwezi mnawalipa. Sasa katika kuwalipa pale inategemea wewe umepanga kulipa shingapi, lakini sehemu kubwa hapa ni shilingi 1000 moja. Kwa hiyo unaweza ukatoa kulingana na kipato chako na kuona na kuiwa kile ambacho wale wanakifanya. Lakini kitu kingine ambacho naweza nikakwambia, unajua Wakarungi, ujamaa umeanzia Mara kwa sababu mwalimu ametoka hapa. Kwa hiyo alianza kutengeneza bezi ya ujamaa kabla haijaenda kwenye mikoa mingine. Kwa sehemu kubwa hapa Mara bado undugulizimu upo mkubwa sana, tofauti na maeneo mengine, na ni tofauti na vile watu wakati mwingine wanaochukulia kwamba ni mkoa korofi, ni mkoa ambao watu hawana utu na nini. Si kweli, kwa sababu kuna mtu anaweza akaongea hivyo hajawahi kufika Mara, lakini ukifika Mara ni sehemu ambayo unaweza ukasema bwana, nilikuwa sijui hili. Kitu ambacho Mara wakitaki ni dharau. Usije na dharau zako hapa.
Asante, asante mgeni. Shukrani sana mgeni, tukutakia wakati mwema hapo mkoani Mara.
Nakushukuru sana.
Ndio,
Na wewe nakutakia kazi njema.
asante sana. Ndio Betty.
Bila shaka kuna wadau pia kutoka Mwanza ambao nao wameweza kuchangia kile ambacho wanakiwaza juu ya mada ambayo iko mezani leo hii.
Ndio.
Tujiunge nao.
Mercy Duncan, napatikana Diamond Hotel, kona ya Bwiru. Na mtazamo wangu kwamba kwa nini watu hawajihusishi sana na mambo ya watu wengine, first nadhani ni kwa sababu kwanza maisha yamekuwa magumu. Watu wengi wamevurugwa na mambo yao. Watu wamefocus kwenye vitu vyao vingine. Secondly, watu sasa hivi especially wa Tanzania tunafocus sana kwenye vitu ambavyo sio vitu vya kiujingajinga, vitu ambavyo vya kuentertain ambavyo havi make sense kwenye maisha. Ukija na issue serious, watu wengi hatuliekei maanani mpaka tuone tatizo ndo tunarudi kuja kusema kwamba tulijua, tuliliona hili. So nadhani ifike mahali tubadilishe mtazamo, tubadilishe namna yetu ya kuperceive vitu. Mbona zamani ilikuwa inawezekana? Wazee wetu zamani walikuwa wanafanya vitu kwa ukubwa huo, walikuwa wanasaidiana, mtoto wa fulani akikosea anarekebishwa na fulani. Lakini sasa hivi unakuta mtoto wa fulani ameharibikiwa, let's say ameanza kuonyesha dalili za mambo kama ushoga, usagaji. Watu wanamwangalia, wanamwacha, wanasema ni mtoto wa fulani. Lakini tukirudi nyuma, back in the days, wazee walikuwa wanakuita, sio wa kwako, lakini utaitwa, utakaa chini, utasemwa, kama ni kuadhibiwa utaadhibiwa. Ilikuwa inapunguza vitu kama hivyo.
Kwa majina naitwa Hassan Ramadhan Kalanda. Kasumba ya hanihusu mara nyingi nafikiri ni ukosefu wa elimu ya hasa sisi watu wa hasa wa Tanzania, naweza sema hivyo, kwa sababu ya ni uoga tu ya kwa mfano kama mimi hapa Diamond, kwa sababu tunajihusisha na masuala ya kuuza vinywaji na chakula, inaweza katokea sitofahamu, watu wakafanya ugomvi, lakini watu wakawa waoga kuja kusaidia ule ugomvi, umeona, wakapelekea tu kwamba huo ugomvi mimi haunihusu, lakini kumbe ungekuja kusaidia pale ungeokoa changamoto hiyo isiwe na madhara makubwa. Let's say labda inaweza katokea labda mtu kadondoka, si ndio? Ya, labda hata kapoteza tu fahamu, si ndio? Lakini sio Tanzania tukampita tu, hatuwezi kuja kutoa msaada ule pale. Sasa mimi sijui ni ugumu wa maisha ama kutokuwa tu na upeo wa uelewa. Nafikiri elimu ifanyike hapo kuondoa hiyo hadha.
Unaweza ukawa labda mitaa labda ya nyumbani, kuna ka uchafu pale, uchafu ule nje pale, ukaona harufu pale, ukatoka nje ukasikia kabisa harufu, na harufu inakuja sehemu yako, unaona, lakini ukasema watakuja kutoa watu wa jiji. Ya, sasa hiyo changamoto inahitaji elimu ya kutosha kwa sisi wa Tanzania.
Kwa majina anaitwa Happiness Sweetbert Mgabe. Watu wengi katika jamii yetu wamekuwa na hiyo kasumba ya kwamba hayanihusu kutokana na mazingira ambayo watu wamejijengea. Shida ndio hivyo kwamba mtu unaweza ukamsaidia, ukifika sehemu kutoa msaada, yani mzunguko unakuwa mkubwa, mtu anaona nipoteze muda wangu, nianze tena kukaa, mara niende hospitali, mara niende polisi, mara niende, ngoja tu nipite. Unaona? Mzunguko ukifika kule yani unakuwa kama wewe ndio yule mtu umemsababishia lile jambo ambavyo umetoa tu msaada. Kwa mfano labda umekuta watu wamepigana. Unaona? Unaenda kugombelezea ugomvi pale, umepata madhara we mwenyewe, umeumia. Ukifika kule unajumuishwa wote kama wote ni wakosaji. Mnaanza tena kesi upya. Kwa hiyo inakuwa inakupotezea muda na nini na nini. Yaani labda mtu amedondoka ghafla, mtu anaogopa, nikimchukua huyu hapa nimpeleke wapi hospital, wataanza kuniambia mpeleke polisi kwanza. Ukifika polisi unaanza tena kuhojiwa zaidi. Unapoteza muda na wakati wewe umetoa msaada, unaona? Kwa muda ule mtu hawezi kunakaa wewe mpaka ije kugundulika ukweli kwamba ulikuwa unatoa msaada, inachukua muda. Kwa hiyo ndio hilo tatizo linapelekea watu wengi kuogopa kutoa msaada kwa wakati.
Majina naitwa Fumo Felician Minde. Ni kweli kwenye jamii unakuta mtu anaweza kitu katokea ambacho ni cha hatari, kinaweza kuleta hata mauaji, lakini mtu akakaa akasema mimi anihusu. Lakini mimi kwa ushauri wangu, yani cha mwenzio kione kama chako, shida ya mwenzio uione kama kwako. Yani hapo tutaenda vizuri sana.
Kwa jina naitwa Gwanda Masere. Kweli unaweza ukamkuta ameumia sawa. Unaweza, kila mtu ana moyo wake. Kuna mwingine ana moyo wa huruma, bana hii huyu jamaa nimpeleke hospitali. Kuna mwingine anaweza akapuuzia akasema mimi niende, kwa sababu na yeye unakuta ana majukumu yake ambayo yamemkabili kichwani. Sasa naona nikisimama hapa nitachelewa, lakini sio vizuri. Kwa hiyo inabidi tu tuendelee kusaidizana.
Hao ni wadau kutoka jijini Mwanza wakizungumzia mada yetu hiyo ya kasumba ya kuto kujihusisha na mambo ya watu. Hapa tayari na maoni kutoka kwako mtazamaji. Naanza na hii David ambayo mtazamaji ametuma kabisa na picha. Anasema juzi kuna huyu mama alikuwa anapigwa na mumewe, nikaenda kumsaidia, cha ajabu kaenda polisi kasema nilimshambulia, kwa hiyo hivi sasa nina kesi mahakamani. Haya, hiyo ni ya kwanza tu.
Ndio.
Tena na mengine ambapo anasema huyu anaitwa Chande Mkilo, anasema mada ya leo imenigusa sana. Kuna jirani yangu na tuna kaundugu kidogo, nilimuokoa kwa kipigo kikali baada ya kufumaniwa na mumewe. Hakuna aliyesogelea, lakini mimi, mke wangu na diwani wetu tulifanikiwa kuwaokoa wakiwa wanavuja damu. Lakini cha ajabu sisi leo hii ndio tunaonekana wabaya sana na hatusalimiwi. Kwa hiyo muda mwingine tunashindwa kuingilia matatizo ya mtu mwingine, ni lawama sana. Huyu ni Isakwisa anasema mi bwana ninajihusisha na tatizo la msiba tu kwa jamii, mengine namwachia mhusika. Mada nzuri nimeipenda, japo changamoto nyingi hapo kujihusisha na hayo ambayo hayakuhusu. Mfano mkubwa tuchukulie hata kwenye daladala, unakuta upo na mtu mmoja anajitokeza na muibia jirani yako hapo kwenye daladala, wakati yeye hamuoni. Sasa unataka kumstua yule ambaye anaibiwa, unaambiwa ukisema unafia humu humu ndani ya gari, maana hawa watu wanatembea na vitu vyenye ncha kali. Sasa hapa utamsaidiaje huyo jirani yako? Je, utajitoa muhanga ufe au vipi? Mimi kama mimi hapo bora nisijihusishe na mambo ambayo hayanihusu. Huyu ni Noeli kutoka Arusha Ngaramtoni. Kelvin Danford kutoka Dodoma anasema swala la kujihusisha na matatizo ya wengine ni janga, hasa kwa kizazi hiki cha sasa. Nilipata bahati ya kuishi Mwanza, nimeshuhudia matukio kadhaa ya ajali za pikipiki. Mashuhuda wa ajali hizo hawawezi kujihusisha wala kusaidia chochote kile zaidi ya kuzunguka eneo Na kushangaa, na huko nilikokuwa imekuwa kama utamaduni kwao. Pius kutoka Chunya anasema dunia ya leo kila mtu yuko bize na mambo yake. Kiukweli kazi kwa viongozi wa dini kuendelea kuelimisha juu ya utu na upendo. Swala la kuto kujihusisha na matatizo ya watu wengine linakuwa kwa kasi sana, na malezi na jamii nzima tunayokuwa kwa ujumla ndio tatizo. Pili, pia tatizo la baadhi ya polisi kuto kutunza siri za mtoa taarifa nayo ni tatizo. Lakini pia mtoto akikua katika familia ambayo haijali matatizo ya familia au watu wengine, kuna uwezekano mkubwa naye akiwa mtu mzima naye atakuwa hivyo hivyo. Namalizia mbili za mwisho, anasema huyu ni Sadati kutoka Mtwara. Anasema mimi naona ni kukosa ubinadamu miongoni mwa watu na kutokuwa na msingi kutoka kwenye familia husika. Na mwisho ni kujihusisha kutatua matatizo ya wengine ni vizuri, lakini muda mwingine unakuta hao wenye matatizo wanakuwa kama hawahitaji ujihusishe na matatizo yao. Mfano, mama yangu alishawahi kumuona kijana ambaye alikuwa anajihusisha na makundi ya hovyo, akachukua uamuzi na akamwambia mama yake ili amrekebishe mwanaye, lakini akabakia kuonekana hana maana, kwani yule mama alipeleka taarifa tofauti kwa mwanaye, hali ambayo imepelekea hadi leo hii yule kijana anamchukia sana mama yake. Huyu ni Selemani kutoka mkoani Mtwara.
Asante Beti. Na turudi kwa Kamanda Malia, lakini umenikumbusha tukio moja Beti. Mtu alipita akakuta ajali akaenda kule ofisini akaendelea na shughuli zake, baadaye akapewa habari za msiba. Sasa msiba vipi? Mbona tulimwacha yuko salama? Sasa kuna ajali ilitokea sehemu fulani. Akasema nilipita. Kwa hiyo ile ajali uliyoipita ndo alikuwa ndugu yako, na watu hawakumsaidia hadi pale alipokutwa na umauti eneo hilo. Kwa hiyo yanatuhusu, pengine hayatuhusu, lakini yanakuhusu kama hayakuhusu. Sijui yanatuhusu, lakini turudi kwa Kamanda Teopista Mali hapa. Kamanda, utusaidie hii hali ya yananihusu hayanihusu ni kwa namna gani inakwamisha swala la ulinzi na usalama katika jamii?
Ya, kama mlivyowasikia wananchi wakiripoti kutoka maeneo tofauti tofauti, inaonekana kweli hali sio nzuri. Kwa hiyo hatuwezi tukakomesha uhalifu au matukio ambayo yanapelekea ukatili au matukio mpaka hata ya mauaji kama watu hawatajihusisha na mambo ya watu wengine. Pamoja na kwamba wamesema kuna athari ambazo wanaweza wakazipata, lakini basi tujenge sasa kizazi ambacho kitakuwa na hiyo hali ya kuwa na mahusiano au husika katika matatizo ya watu wengine. Na kuna watu wengi wamesema masuala ya elimu, masuala ya wachungaji kuendelea kuongea. Na kama ninavyopita kwenye mashule ya msingi, mi naendelea kuwajenga wale watoto kwamba wakiona mtu anapata tatizo lazima walishughulikie na walitolee taarifa. Lakini pia kuna watu wanasema polisi hawana siri. Mimi nawashauri kwamba wasidili sana na askari wa chini, wawape taarifa viongozi, kwa sababu kama ni kamanda wa polisi yuko mmoja tu. Kwa hiyo ukimpa kamanda taarifa yako ikivuja, ujue ni kamanda amevujisha. Wasiogope kutoa taarifa, wala hizo hofu wanazozisema ni vyema wakaziondoa ili kujenga taifa ambalo halitakuwa na uhalifu na watu watakuwa na ushirikiano mzuri. Lakini wajue pia yowe lipo mpaka kwenye kamusi. Kuna watu wanasema nduru, lakini kuna filimbi hizo ziliwekwa mahususi kwa ajili ya mtu anapopiga kelele apatiwe msaada. Kwa hiyo sasa wasipo wakidharau hayo mambo, ni kwamba watu wataendelea kuteseka na matukio yataendelea kuwepo.
Ndio, na kamanda, mnarahisisha mfumo kwa kiasi gani ili muweze kufikika, na hata ikitokea mtu ametoa msaada au amejihusisha na yasiyomuhusu yakamuhusu, anakuja polisi labda ndo hivyo anaenda hospitali anaambiwa lete PF3, mtu kambeba mtu, labda ajali imetokea, aliyemgonga kaondoka, ila yeye kaamua kusaidia. Mnaweka urahisi kwa kiwango gani ili sasa mtu asije kaona siku nyingine sitothubutu hata iwe vipi? Yaani mnaweka urahisi kiasi gani?
Maelekezo yalishatolewa na serikali kwa mahospitali kwamba anapopelekwa mtu mwenye dharura hospitali wampokee, wasisubiri kusubiri hiyo police form namba 3.
Kwa hiyo ni swala la wale waganga wakuu kuwaelimisha madaktari wao kwamba mtu anapata huduma kwanza wakati taarifa zinafika polisi kwa ajili ya hiyo police form namba 3. Lakini pia kwa sasa hivi polisi kata wamesambazwa nchi nzima. Kwa hiyo watu washirikiane na wale polisi kata kushirikiana nao katika kutoa hizo taarifa. Wakiona polisi kata hafai, watupe taarifa.
Ndio, kamanda, bado wapo watu ambao tunaweza tukawapa pongezi zao popote walipo pale wanapoona kuna jambo la dharura ama linalohitaji msaada ama ni vipi, kando ya shughuli zao, ubize wao, lakini wanajitoa. Kama ni kutoa taarifa polisi wanatoa, kama ni kutoa msaada wanatoa. Hao wamekuwa msaada kwa kiwango gani hasa kwa upande wenu katika kutimiza majukumu ama kusaidia jamii kuwa na mustakabali mwema?
Hao watu wanaotoa taarifa na wanaotoa misaada wana msaada mkubwa sana, kwa sababu wengi wanaokoa hata maisha ya watu. Kwa mfano, watu wanapita barabarani wakiona ajali katikati ya mapori huko, wanatupa taarifa, tunawahi, tunaokoa watu. Watu wanakuta sehemu kuna tukio, labda watu wanajichukulia sheria mkononi, wanapiga simu polisi, wanasaidia. Wakiona nyumba inawaka moto, wanatoa taarifa polisi, tunashirikiana na watu wa fire, tunasaidia. Kwa hiyo wale watu wanaotupa taarifa na wanaoshiriki kwenye kutoa taarifa, kujihusisha na matatizo ya watu, wanasaidia sana jeshi la polisi.
Asante kamanda, tuendelee kuwa pamoja hapo. Muda nao sio rafiki. Turudi kwa mzee Martin.
Naam.
Bila shaka umesikia hapo. Tunaona swala linaloibuka hapa ni swala la malezi, yaani kwamba inaonekana kweli kuna mtu anaweza akawa yuko bize na majukumu yake, ila anawiwa kusaidia, kwamba kumbe kuna mbegu iko ndani yake ya malezi. Sasa ni kitu gani tunaweza tukakifanya ili walau kuwepo na hali nzuri sasa?
Nikichukua maelezo ya kamanda hapo,
Mm.
tunahitaji kamati zetu za ulinzi wa usalama za vitongoji na mitaa ziimarishwe, alafu polisi kata awe na link, yani sehemu ya kupata taarifa za uhalifu kwa eneo lake iwe ni hapo. Lakini kamanda alisema kitu kimoja nyuma hapo, alizungumza neno omission. Watu wengi ni kuwa tunabahatika tu, lakini wengi tungekuwa jela. Kuona tukio ukanyamaza likafanyika, na wewe ni sehemu ya uhalifu kwa maana ya kamanda.
Mm.
Sasa watu wajifunze, na kilichopo mpaka leo na uzoefu ulivyo ni kwamba eneo la kitongoji kimoja ukiwekwa mkutano wa wananchi kwamba wala kuanzia sasa habari ya kupigana majumbani marufuku, kwa sababu inaleta usumbufu 1 2 3, kwenye mkutano wa hadhara ikaenda hivyo, basi unakuta mambo mengi yanakuwa yanapungua. Lakini la mwisho imeonyesha mbali na malezi, lakini na umaskini, na tuna wajibu kama sisi wazazi. Hii habari ya magomvi kwenye familia hii au kucheza familia, mtu anapigwa mkewe na vitu vingine, ndoa hulelewa na pande mbili, upande wa kike na upande wa kiume.
Mm.
Hawa wazazi wote wawili, wewe nimekuozesha mwanangu na wewe ni mwanangu, mshakuwa wawili, na huyu ameolewa kule, ameshakuwa mtoto kule. Kwa hiyo nyinyi wazazi wawili ndio mnaoweza kufanya ndoa ikawa. Changamoto tunayokuja kuipata, mtoto katoka hapa akaenda Mwanza, kumbe Mwanza akapata mpenzi kule, akaanza kukaa naye, kazaa naye.
Mm.
Tunaanza kuzalisha watoto wanaoitwa nimezaa naye, ambao hata malezi yake hayajulikani, amezaa vipi, ameishije na vitu vingine. Ndio matokeo tunaanza kuzalisha watu ambao sasa na maadili yanakuwa ni madogo, yanakuwa ya chini. Sasa ni swala la jamii, kila mtu kuchukua wajibu wake. Viongozi wa dini wachukue wajibu wao, mamlaka serikali wachukue wajibu wao, na sisi raia kawaida tuchukue wajibu wetu.
Mm. Mhm.
Haya yanaweza kwenda yanapungua kidogo kidogo, lakini na umaskini nao unachangia kwa kiasi kidogo tu, lakini ni kiasi kidogo, kiasi
Kiasi kidogo,
Sawa kabisa.
kidogo. Lakini kiufupi ni kwamba sio kisingizio, kwa sababu hata huko mwanzo, yani swala la mtu kufiwa ukaenda kwenye msiba hakuangalii umekuja shilingi ngapi.
kisiwe kisingizio cha umaskini. Ndio.
Kuna huyu atanawisha wanaokula, huyu watakwenda kuchimba kaburi, watakwenda kubeba, watakwenda, maana ni shughuli mbali Mbalimbali. Hata kama wewe ulikuwa haupo umesafiri, ukirudi siku moja ya pili mwambia mzee, pole, nimepata moja mbili tatu. Kwa hiyo umaskini hauonekani kama ni tatizo. Tatizo ni hapa watoto wetu hao watoto kanaanza kutambaa, kanaona nini, kanakwenda kanafika mahali kwenda shule ya msingi kanaona nini, kanafika kwenda kuolewa na kuoa kanaona nini. Yaani hapo hapo ndio tatizo.
Anaona nini hapo kabisa. Sawa.
Asante.
Kwa Rehema, labda kwa kumaliza sekunde 10 tu, la mwisho ambalo unaweza kusema.
Rema, Uhitimishe.
Sawa. Naweza nikasema kwamba matokeo ya sisi watoto ama ya watu yanatokana na jamii. Jamii ndo inamfanya mtu awe vipi. Kwa hiyo lazima mifumo yote ya kijamii kuanzia familia ambapo ndo inaanza kumlea huyu mtoto, mashuleni, mifumo hii ya kiserikali ambayo inaripoti, labda taasisi ambazo za kiserikali ambazo zinasaidia, zote ziweze kuweka mifumo ambayo ni mizuri ya kuwalea hawa watu, na pia ambao wanajihusisha waweze kutoa taarifa na waweze kusaidia jamii, kwa sababu kuleta mabadiliko kunahitaji nguvu ya kila mtu. Tukianza kuangalia hapa nani anakosea, kila mtu anakosea kwa namna yake, lakini tuangalie kuanzia watoto wakiwa wadogo mpaka wanavyokuwa.
Sawa kabisa.
Asante sana kwa ajili ya kikao hiki cha dharura. Tunakiahirisha, hatukifungi mjadala, unaweza ukaendelea huku katika maeneo yetu tunayoishi, ofisini, kwenye makundi sogozi ya WhatsApp. Lakini kwa moyo mkunjufu tunakushukuru Kamanda Teopista Maria, asante kwa kujumuika nasi asubuhi ya leo. Asante, bila shaka atakuwa ametusikia hapo. Rema Awadhi tunakushukuru.
Asante.
Mzee wetu Martin Mutabazi tunakushukuru sana mzee wetu, tuko vizuri.
Ndio.
Asante sana Betty Omara tunakushukuru. David Wakarungi tunakushukuru, lakini nawe ambaye umekuwa nasi na umetuma ujumbe lakini umefuatilia, umejifunza hapa na pale, tunakushukuru sana. Hii ni Hello Weekend, endelea kusalia na UTV.